Nikukaribishe tena katika sehemu ya pili ya simulizi ya kisa ambacho tumekipatia jina la Uadui na Mama Yangu. Kisa hichi ni cha kweli na anasimulia dada yetu ambaye hatutaweza kuweka wazi jina lake. Na hapa tuliishia katika sehemu ya kwanza ambayo ametusimulia kwamba kaka yake alipanda juu ya mzambarau kwa ajili ya kumwangulia zambarau, lakini ghafla anashangaa kusikia kishindo kikubwa nyuma yake, ambapo kugeuka anabaini kuwa ni kaka yake ambaye amedondoka kutoka juu ya mti. Ni nini ambacho kitatokea? Tuzidi kwenda pamoja. Alifikia kichwa akawa analia peke yake, analia peke yake kwa mama yangu mzazi, ninasikia kiu. Kuwa mama yangu mzazi nasikia kiu, nataka mama anipe maji ninywe. Akawa ananiita jina langu akilia, nimpeleke kwa mama yetu mzazi akampe maji, anasikia kiu. Walimu walifika na wanafunzi wakatuzunguka. Ikatafutwa pikipiki, kaka yangu akapakiwa na mimi nikachukua baiskeli nikaanza kuwakimbiza nyuma. Waliniacha umbali mrefu, nikafika hospitali kwa kuchelewa. Nadhani walimu waliwapatia taarifa wazazi wangu, yaani mama yangu wa kambo na baba yangu mzazi. Niliwakuta hospitali. Nilipofika tu, mama yangu wa kambo alinikimbilia akaniambia, pole mwanangu, pole ndo dunia. Nikamuuliza mama, vipi, mbona mnalia? Akaniambia kaka yako amefariki dunia. I say, nililia na kulia sana ile siku. Nilijiona mimi ndiye chanzo, nisingemwambia kaka yangu nina njaa, asingepanda juu ya mti wa mzambarau. Taratibu za mazishi zilifanyika, kaka yangu alizikwa. Nilitokea kumchukia sana mama yangu wa kambo. Nikawa najiuliza sasa, baba mbona hatujali na ana maisha mazuri, au chanzo ni huyu mama? Kila nikilala mawazo yalikuwa yananijia juu ya chuki ya mama yetu wa kambo. Kwa asilimia chache niliona anahusika na kifo cha kaka yangu. Nikasema pia kama asingetunyima chakula basi kaka yangu asingepanda kule juu ya mzambarau ikapelekea kifo chake. Lakini kila nikilala sauti ilikuwa inanirudia ya marehemu kaka yangu kuanguka mbele yangu, kisha kusema nimpeleke kwa mama yetu akampe maji. Ah, kaka. Mawazo yakanijia, nikasema haiwezekani, acha niende Tabora mjini nikamtafute mama yangu. Ninaanzia wapi hata sijui. Nikakumbuka yule mama aliyekuwa anatuambia kila siku kuwa mama yenu yupo Tabora mjini na ana maisha mazuri sana. Nikaenda kwa huyo mama kwake, nikamwelezea anielekeze wapi mama yangu anapatikana ili hata nikampe taarifa ya msiba wa mtoto wake wa kiume. Akaniambia hata hajui anaishi wapi, anachojua alikutana naye tu mjini akiwa amependeza sana. Sasa nilikuwa na akili za kitoto sana, sababu nilikuwa kwanza niko shule ya msingi, sina ujanja wowote. Nilisema moyoni mwangu kesho asubuhi nitaenda dukani kwa mama yangu wa kambo kufanya usafi. Hapo hapo nitachukua pesa ya nauli kidogo ya kwenda Tabora mjini kumtafuta mama yangu. Asubuhi ilipofika, mama yangu wa kambo alinishangaa sana, imekuwaje sijawahi hata siku moja kuomba kufanya usafi dukani. Baba yangu alisema aniache tu niweke baraka. Nilitumia hiyo nafasi kuchukua pesa kidogo na safari ya Tabora ikaiva. Nilipanda basi kuelekea Tabora mjini. Sasa nilikuwa nawaza moyoni mwangu, nitaanzia wapi? Sina picha ya mama, sina kumbukumbu yake vizuri. Kaniacha nikiwa chekechea na leo ninaenda kumaliza shule ya msingi. Njia nzima nilikuwa ninalia tu. Pembeni yangu alikaa mama mmoja akiwa na mtoto wake mchanga. Imani yangu alikuwa ameniona sana ninavyolia na huzuni muda wote wa safari. Alinisalimia kwa mara ya pili, akaniuliza naitwa nani, nikamwelezea. Akaniuliza mbona nalia. Lile swali nilishindwa jizuia, nikajikuta nalia kwa sauti kubwa. Abiria wakashtuka na kutazama upande wetu. Akaniambia acha kulia wewe, nieleze mimi ni mama yako, nitakusaidia. Akanipa maji nikanywa. Nilipokunywa kidogo nikasikia nafuu. Nikaanza kumwelezea kuanzia yale niliyoyaona nikiwa na akili timamu, ukiachia niliyosimuliwa mwanzo na mama baba yangu kuishi pamoja. Nilimweleza jinsi nilivyoteseka na kaka yangu kabla hajafariki.
Na hapo nilikuwa nazungumza nikiwa sijavaa viatu chini. Yule mama akaniambia, sasa unaenda kumtafuta mama yako ambaye hata hujui yuko wapi, sura yake ukumbuki. Akasema mimi ninaenda mara moja Tabora mjini, kisha nitaondoka kwenda Dar es Salaam. Kama hautajali twende wote kwangu. Nina watoto wanne wa kiume na mme wangu huwa anasema anatamani kuwa na binti. Kama hautajali sisi tutakuchukua kama mtoto wetu, tukusomeshe, kisha utamtafuta sasa mama yako mzazi ukiwa umeshamaliza masomo yako na utakuwa na kazi yako. Ukweli niliona neema ya Mungu hii hapa. Nikakubali hapo hapo, sikutamani kurudi kwenye yale mateso. Yule mama alimpigia mume wake, waliongea sana kwa nusu saa. Mwisho wa siku akanigeukia akaniambia twende Tabora, baada ya hapo tutaenda Dar es Salaam. Utapokelewa na baba yako na mimi ni mama yako. Nilifurahi tu, nikasahau kwanza habari ya kumtafuta mama, nikasema acha nipambane kwanza na masomo. Tulifika Tabora, mama alipita dukani akanunua nguo nzuri nikavaa. Alipomaliza kila kitu tulienda Dar es Salaam. Mume wa yule mama alinipokea kwa ukarimu sana. Nikaendelea na shule nikamaliza, nikawa mtoto wa pale kabisa. Hata wale watoto wa pale wakanichukulia kama dada yao. Ilipita miaka kwa kweli nikazoea Dar es Salaam. Mwili ukapanuka, nikawa mzuri sana. Nikawa na umbo zuri sana. Nilipomaliza kidato cha sita, niliwaambia wazazi wangu walezi, sipendelei kwenda chuo, natamani kuanza biashara. Hawakupinga, waliniuliza biashara gani? Nikawaambia ya kuuza marashi, perfume. Wazazi wangu walezi wakasema niende Kariakoo nikatafute sehemu wanazouza za jumla, nianze na mtaji mdogo huku wanajipanga kunipa mtaji mkubwa. Mungu mwema sana kaka. Nilifungua duka dogo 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 tu. Nashukuru sana wateja walikuwa wanakuja sababu nilikuwa nachagua sana perfume nzuri. Siku moja alikuja mbaba mmoja wa makamo dukani. Huyu mbaba alikuwa na ndevu nyingi zimezunguka chini nyeupe alafu laini. Alikuwa ananukia sana. Alipoingia dukani nilishtuka nikasema, huyu ni mzazi, ni kama mzazi wangu ila ni mzuri anavutia. Nikamkaribisha akaanza kukagua perfume na mimi sasa nikawa namsindikiza. Alichagua perfume nyingi sana. Sijawahi kuuza perfume nyingi zaidi ya hizi siku moja. Oh, nilishangaa. Nilifurahi nikashukuru. Nikamwambia yani natamani kukumbatie kwa furaha nilionayo. Sijauza hivi tangu nifungue duka tena kwa siku moja. Akaniambia usijali, nikumbatie tu. Akanikumbatia. Alikuwa ananukia sana. Nilifika nyumbani nikamsalimu, nikamsimulia mama. Alitabasamu akasema ni bahati. Nikaendelea kumsimulia zaidi na kumpa sifa yule baba. Mama yangu mlezi akasema kuwa makini na wababa wa mjini, wengi matapeli. Baada ya siku tatu alirudi tena. Akanisalimia, ila nilikuwa na huzuni, sikuwa na mzigo mpya. Akaniambia nisijali, kuna rafiki yake anafanya biashara ya perfume, yupo Dubai na anaweza kuongea naye. Akanikopesha mzigo, nikalipa taratibu. Nikasema hadi niongee na wazazi wangu. Yule baba akasema kwa sasa nilipofikia napaswa kuchukua maamuzi mwenyewe bila kumshirikisha mzazi. Akaniambia nifikirie kabla ya saa 10 nimpe jibu. Mimi nilimwambia pale pale kuwa nimekubali nikopeshwe mzigo, nielekezwe nitalipaje. Yule baba akaniambia kama jioni nina muda tukae sehemu nzuri tupige hesabu. Nikamwambia ndio. Akaniambia basi ataniambia ni wapi atakapokuwa, kisha nitamkuta tupange hesabu. Kweli jioni saa 1 hivi nilimpigia akanielekeza alipo. Sikuwa napafahamu. Akasema haina shida, natuma mtu aje akuchukue. Kweli usafiri ulifika, nikachukuliwa. Nilipelekwa hoteli nzuri sana, nikawa nashangaa tu. Dunia nzuri sikuwahi kuifika. Nilipelekwa kwenye meza aliyokuwa amekaa. Tulikaa na kuzungumza sana mambo mengi. Ghafla tukawa tumezoeana. Iliingia simu ya mke wake. Ghafla mke wake alianza kugomba tu. Yule baba akawa mdogo sana. Akawa anaomba msamaha tu. Nikamuuliza kuna usalama, akajibu ndio. Kisha akaniambia mzigo utafika mapema baada ya siku moja, nisiwe na shaka kuhusu kulipa.
Kwanza nitafanya kazi, nifanye kazi. Alinirudisha nyumbani, akanipa pesa kidogo, kwangu ilikuwa nyingi sana. Akaniambia nimpigie kesho asubuhi. Asubuhi na mapema nilimpigia muda alionielekeza. Alikuwa maeneo ya nyumbani na gari yake. Alinichukua akasema leo, alikuwa maeneo, alinichukua akasema leo hautafungua duka, nataka kuongea na wewe. Nikasema sawa. Basi akaniuliza kama nina mchumba, nikajibu hapana. Nimejiwekea ahadi sitaolewa hadi nifanikiwe kumuona mama yangu ambaye yuko Tabora, ninamtafuta kwa muda mrefu. Alinishauri akaniambia siku nikiwa vizuri kiuwezo niende kwa baba yangu mzazi niombe picha ya mama yangu, itanisaidia kumpata hata kwenye vyombo vya habari. Nikasema ni wazo zuri sana. Baada ya kumpa simulizi ya maisha yangu, na yeye akaanza kunisimulia ya kwake na mke wake. Sasa ila hawakufunga ndoa rasmi, anamuita mke tu. Akanieleza jinsi mkewe anavyomfanyia visa, analazimisha waoane ila yeye hataki. Ni muda mrefu sasa wamekaa bila ndoa, sababu mkewe aliwahi kuolewa na mwanaume akakaa naye miezi 2 tu, wakaachana na walifunga ndoa ya Kikatoliki. Sasa yule mwanaume amegoma, anasema bado anamtambua kama mkewe. Sasa ni miaka mingi imepita, yule mwanaume ameshakata tamaa na hamsumbui tena. Sasa mke wake anataka wafunge ndoa ya serikali. Madai yake anadai ili watoto wake wawe mikono salama, kesho na kesho kutwa mimi nikifa watakosa urithi. Yule baba akaendelea kusema, sasa mimi nawaza amejuaje mimi nitakufa mapema na watoto wangu watakosa urithi. Alieleza jinsi mke wake huyu ambaye hamuheshimu yeye ni kunywa pombe tu na marafiki, akiamua anarudi asubuhi, anajivunia weupe na umbo zuri. Na hadi kufikia hapo tunafikia tamati ya sehemu hii ya pili ya simulizi hii ambayo dada yetu huyu anaendelea kutusimulia kisa chake cha kweli ambacho amekumbana nacho kimaisha. Mwanzo ametusimulia namna gani ambavyo amezaliwa katika familia ambayo mama yake yeye alipata ujauzito akiwa amemaliza darasa la 7 tu akiwa binti mdogo. Lakini baada ya hapo yamekuwa ni mateso baada ya kuingia katika familia ambayo wamekumbana na mama wa kambo ambaye amewanyanyasa vilivyo, yeye pamoja na kaka yake. Mwisho wa siku kaka yake anapoteza maisha, na sasa dada huyu amekuja kudondokea katika mikono ya Samaria Wema, na hapa amepitia mafanikio, na hapa amekutana na mzee ambaye wameanza mazungumzo. Ni tamati ya sehemu hii ya pili. Endelea kuwa nasi katika sehemu zijazo ya tatu na nyinginezo. Mimi ni msimulizi wako Rinyo wa Rinyo Sports TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare katika YouTube channel yetu. Usisahau kucomment pia, kuweka maoni yako ni sehemu nzuri zaidi kwetu kuweza kujua ni kipi tukiboreshe zaidi. Chao.